Wakati watu wakizidi kumwandama msanii kutokea pale WCB Zuchu Zuhura, hii ni baada ya show yake ambayo alifanya pale A-Town Arusha. Gumzo ikawa ni mavazi, dressing code ambazo Zuchu amevaa pale. Mjadala ulianzia kwa Mange Kimambi. Baada ya hapo wasanii mbalimbali especially wa kike walionekana nao kuchukizwa na mavazi ya Zuchu, wengi wakisema kwamba ni mavazi ambayo hayaendani na maadili ya Kitanzania. Sasa baada ya yote hayo, yeye Baba Levo tunafahamu kwamba ni miongoni mwa watu wa karibu sana na Zuchu. Ukiachana na Zuchu, ni miongoni mwa watu ambao wana ukaribu mkubwa na Diamond Platnumz pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Yeye Baba Levo ametoka mbele ya ukurasa wake wa Instagram pale IG na kumtetea, kumkingia kifua mwanadada Zuchu kwa kile ambacho kinazidi kumwandama muda huu baada ya mavazi yake ambayo Zuchu alivalia. Baba Levo aliweza kutype kupitia pale ukurasa wake wa IG kwenye kipengele cha Instastory na kusema kwamba watu watambue kwamba msanii ni lazima aendane na kazi yake. Hivyo Zuchu ni msanii, si hajabu Zuchu kuvaa vile, kwani hata daktari ana mavazi yake, mwalimu ana mavazi yake. Ilimlazimu Zuchu kuvaa vile kuendana na kazi yake ambayo anaifanya ya muziki. Huyo ni Baba Levo kupitia Instastory ambayo ameweza kuiweka pale kwenye mtandao wake wa Instagram kupitia Instastory kwa kumkingia kifua kwa madai ya kusema kwamba Zuchu ni msanii na msanii siku zote lazima aendane na fashion, mabadiliko ya nyakati wapi yupo. Kwa tafsiri ya kawaida kwamba hapa kuna kitu Baba Levo anazidi kuwajulisha umma kwamba msanii lazima aendane na kazi yake na sio tu watu wanavyodai kwamba mavazi yale hayana maadili. Sasa inaonekana kabisa kwamba Zuchu mpaka muda huu hajaweza kujibu kitu, na tulitegemea kwa haya mambo ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidisi mavazi yake, basi atatoka kuongea kitu chochote, kama si kwenye media basi hata kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini imekuwa si hivyo mpaka Baba Levo akawa ametoka mbele na kumkingia kifua na kudai kwamba Zuchu ni msanii, anatakiwa avae kiusanii ili haendane na kazi yake ambayo amechagua kuifanya. Okay, kwenye session ya comment hapo unaweza ukaweka comment yako kuhusiana na huu ujumbe ambao ameweka Baba Levo kumkingia kifua Zuchu baada ya marumbano ya mavazi yake baada ya show yake ambayo alifanya pale katika jiji la A-Town Arusha. Mimi naitwa Dimswat, mpaka pale baadaye. Bye bye.